Unaloliuliza limeshajadiliwa sana Tanzania, limeshajadiliwa sana, wananchi wamelijadili, bungeni wamelijadili, na kwenye ngazi za kiserikali Wizara ya Elimu sasa iko kwenye hatua za kuhoji wananchi mabadiliko ya wanaita nini syllabus, mabadiliko ya mitaala ya kufundisha wanafunzi wetu Tanzania. Kwa hiyo inawezekana kabisa hili la lugha nalo likawa moja katika vipengee vitakavyojadiliwa. Lakini kwa Kiswahili kutambulika kimataifa, hiyo inagonga kengele kwetu kwamba hata watoto wetu hapa tunaweza tukawafundisha kwa Kiswahili kwa sababu inakwenda kuwa lugha ya kimataifa. Lakini pia niseme kwamba kuna tafiti mbalimbali ulimwenguni na hapa ndani zinazoonyesha kwamba ukimfundisha mtoto kwa lugha anayoielewa anafaulu vizuri zaidi, anafahamu vizuri zaidi kuliko ukimfundisha kwa lugha ya kigeni ambayo anaisoma tu shule na muda mwingi anatumia lugha nyingine. Kwa mfano Mchina, Wachina wanasomeshwa Kichina kuanzia mwanzo mpaka vyuo vikuu, lakini wakitoka kimataifa lugha nyingine zinakuwa ni sehemu ya masomo yao. Wakitoka kimataifa wanaweza kuongea lugha zote, Kiingereza wanaongea nini, na kwa maendeleo wamekwenda haraka sana, kwa sababu watu wao, nguvu kazi yao inafundishwa kwa lugha yao. Sasa na sisi jitihada tunazozifanya hapa ndani, mbali ya makamusi, lakini baraza letu la Kiswahili la Taifa linatoa tafsiri ya maneno mbali mbali ya Kiingereza kwenda Kiswahili. Wanajitahidi kufanya hivyo ili watoto waweze kujua na kuelewa kwa haraka. Lakini pia sasa hivi tunayo mambo ya kisayansi ya makompyuta na nini. Kwa hiyo kuna baraza, kuna timu maalum inayotafsiri mambo haya ya kisayansi katika lugha ya Kiswahili. Lakini jengine, mahakama zetu sasa hivi tulisema hukumu zitoke kwa Kiswahili. Kwa mahakama zimefanya jitihada, ngazi fulani za mahakama tayari hukumu zimeanza kutoka za Kiswahili. Kwa hiyo hiyo yote inatupeleka nini? Inatupeleka kwamba hata mashuleni watoto wetu tukawafundishe kwa lugha wanayoifahamu, lugha ambayo wataitumia katika maeneo kadhaa, lugha ambayo tayari imeshatafsiriwa kisayansi, imetafsiriwa, sijui haya mambo ya sasa hivi ya ICT inatafsiriwa, ukienda mahakamani ni hayo inatafsiriwa. Kwa hiyo hakuna njia ila kuwasomesha watoto katika lugha yao. Kwa hiyo moja katika debate zinazozunguka sasa hivi nchini katika kubadilisha mitaala ya kufundishia watoto, hilo nalo litakuwa limo katika kuuliza wananchi tufanye vipi. Kwa hiyo nadhani tuko kwenye hatua nzuri. Kwa mpaka tulipofika sasa hivi siwezi kukwambia tutafundisha hatufundishi, lakini kwa jinsi Kiswahili kinavyokwenda nadhani tutaelekea mwelekeo huo.